Ili umalize kuongea, hakuna shida yani, mafi mushkel. Ametoka zake hapa ameenda Tanzania, wameagana vizuri kabisa, na mtu hajamaliza mkataba. Mungu ndio anayetoa, binadamu hata afanye vipi, hata achukue pazia la chuma. Na ndio maana mimi nasisitiza siku zote. Hello, mambo vipi? Karibu tena Happy Housekeeper, ni mimi Happiness, mfanyakazi wa ndani, nimerudi tena na hii video. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, tafadhali karibu na usisahau kubonyeza neno subscribe. Ni bure na ni mara moja. Anyway guys, tuende moja kwa moja kwenye point. Leo nimekuja na video ambayo imeniumiza, imenisikitisha, lakini ni ya kuwatia moyo. Najua tunayopitia, najua changamoto. Basi ndugu zangu, kuna wimbo Mrisho Mpoto ameimba na kuna maneno haya huwa siyasahau, kuwa sio kila anayekupigia makofi anakupongeza au anakusifia. Mwingine anakupigia makofi ili umalize kuongea. Na ndivyo ilivyo kwa maisha ya kina Shagala na kina madamu zetu. Asilimia kubwa sana tunaishi hayo maisha. Kuna wakati unaweza ukawa unahisi labda huyu mtu unaishi naye vizuri, mnaelewana, hakuna shida yani, mafi mushkel. Lakini nyuma ya pazia hey, ndio maana watu walisema moyo wa mtu ni kichaka. Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Na nimeamua kuongea hili kwa faida ya kina Shagala wenzangu. Tujitahidi sana tunavyoishi kwenye hizi nyumba na kina madamu zetu. Sawa, huwezi kujua moyo wa mtu, lakini tujitahidi tuwe na mahusiano mazuri. Wapo kina Shagala ambao wanasema hapana, mimi madamu wangu hata nifanye vipi, hata niongee naye vipi, yani hanielewi. Haina shida, siku zitasonga. Kuna watu wangu wawili yamewakuta. Mtu ametoka zake hapa ameenda Tanzania, wameagana vizuri kabisa. Kufika Tanzania, mtu anataka kurudi, kalambwa block, sijui kakanseliwa. Anauliza, huyu wa kwanza anamuuliza, anamwambia sijui, mtoto wangu ndo amefanya hivyo, mimi sielewi imekuwaje. Kwa nini usimwambie mtu? Na mtu hajamaliza mkataba, lengo lake aende akapumzike arudi. Kwa nini usimwambie tu mtu? Yaani hapo ni dhahiri shairi kabisa unakomeshwa. Sasa wewe si unajifanya mwamba, nitakukomesha na umaskini wako utabaki kuwa maskini. Haina shida, mtoa riziki ni Mungu. Kama Mungu alisema riziki yako imeishia hapa, vitatokea sababu tu za ajabu ajabu ikaisha. Wala usiumie. Kama unamwamini Mungu na unaamini kila kitu kinatokea kwa sababu. Huwezi jua, labda ungerudi msingekuwa na maelewano ukashindwa kumaliza mkataba. Yote yanawezekana hayo. Mwingine naye anasema hivyo, yani kesi hiyo hiyo kwamba mimi sijui mwanangu ndio amefanya hivyo, kaenda ku cancel. Na huyo mwingine bosi wake alikuwa sio kwamba amemaliza mkataba, hajamaliza, anasema kwamba kazi sio nyingi, kwa hiyo hawakuona haja ya kuwa na mfanyakazi, na wameagana vizuri kama nilivyosema kwa huyo mwingine. Lakini mwisho wa siku ananiambia wameni cancel, siwezi kurudi, lakini mtoto wake anasema naweza nikaenda nchi zingine. Nikamwambia he, ilikuwaje? Sikutaka kuuliza mengi kwa sababu mtu mpaka afikie anaomba msaada nisaidie kama naweza nikapata bosi mwingine nipate kazi, maana yake ameshikwa. Nikasema pole sana. Nilijisikia vibaya sana mpaka nikasema anyway, utafanyaje? Hakuna jinsi, kama wameamua hivyo basi huwezi kulazimisha. Ndio maana nasema ndugu zangu tujitahidi tu. Na ningependa niongezee kitu. Kabla hujaondoka ukasema labda naenda kupumzika, sijamaliza mkataba, nataka nikirudi tena nimalizie.
Halafu niongeze tena na kuomba nikushauri, kama unaona ukienda nyumbani mambo yako hayajakaa sawa, usiende nyumbani, vumilia tena kidogo, maliza mkataba wako urudi. Kwa sababu kama umeenda alafu ukategemea urudi, maana yake umeharibu mipango yote. Kwa hiyo ninachokuomba, vumilia, maliza, ukirudi kama litakukuta utasema asante Mungu, nilimaliza mkataba. Asante Mungu pia, angalau vitu vyangu ambavyo nilipanga kuvifanya vimefikia level fulani. Inasikitisha kwa sababu mtu amekukatisha kutimiza ndoto zako kwa wakati, lakini kama nilivyosema, Mungu ndio anayetoa. Binadamu hata afanye vipi, hata achukue pazia la chuma na makokoto na manondo, Mungu ndiye anayetoa vyovyote utakavyofanya, na anaweza akakubania hivyo, lakini Mungu ataenda kufungulia milango mingine kwa sababu umeamini. Umeelewa? Na ndio maana mimi nasisitiza siku zote kwenye nyumba fanyeni vizuri, ili wewe Mungu mtu atakavyokufanyia tofauti na ulivyotarajia, Mungu atakubariki wewe kwa sababu ulikuwa tu unafanya wajibu wako vizuri. Sio kila bosi atakupenda wewe. Hapo ndo uelewe kwamba mtu anapenda kazi yako. Na ndio maana kuna watu wengine ikifikia anaumwa huthaminiwi kwa sababu anachokitaka ni kazi. Ukiumwa yeye anaona ni mushkela. Kwa hiyo ninachokisema, mwachie Mungu, lia na Mungu. Kila kitu ni Mungu, hata yeye anamtegemea Mungu, na Mungu sio wa kwake peke yake. Mungu wa kwetu wote. Ikiwa tunamwamini kwa mioyo yetu ya dhati, mimi nakuambia Mungu atajibu. Kila chozi lako Mungu atajibu. Niliamua niseme hii kwa sababu kuna mwingine anaweza akasema hebu niende likizo, labda ninarudi ndio yatakukuta kama haya. Siko hapa kusema vibaya wale ambao yamewapata haya, hapana. Nimeongea tu kwa faida na niseme pole yao, wengine naongea nao, poleni jamani, na nimeshawaambia wengine ambao nimeongea nao, Mungu atakupa. Mungu atakupa. Wewe uliumbwa na Mungu. Mungu alikuleta hapa, alijua kabisa una sahani yako. Kwa hiyo wala usiumie, ili mradi tu unamwamini, unafanya kazi, hulipizi visasi kwa mtu. Mwachie Mungu, inshallah Mungu atalipa. Haya ndugu zanguni, natumaini hii video itakusaidia, itamsaidia jirani yako. Share hii video. Na kama umependa tafadhali usiwe mchoyo, like, subscribe na bonyeza kengele. Tuonane tena wakati ujao, usikose video zangu zinazokuja. Ni mimi Mama Chakubanga, dada yake Mdi. Sauti yangu inatoka kwa shida, lakini ni sauti nzuri, inavutia. Jamani, tuonane baadaye. Nawapenda sana na asanteni sana kwa kusubscribe, kwa kuendelea kuangalia hii video. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya kusema neno asante. Mungu awatetee, awapiganie wote mnaopambana na jasho zenu kutimiza ndoto. Mungu atafanya.